First Peter chapter 4 verse 15. Ile neno busybody in other men's matter. King James wameweka maneno mengi. Meno gani? A busybody in other men's matter. Ni neno moja la Giriki. Neno moja la Giriki ambayo maana yake ni allotri episkopos. Okay. Unajua maana ya episkopos ni nani? Eh? Askofu ni episkopos nani? Askofu. Askofu maana yake nini? Mtu anayeshughulika na mambo ya watu. Sawa? Sawa? Sawa. Kwa nini hapa ametumia allotri episkopos? Neno allotri ni neno allotrios, maana yake belonging to one another. Ni kusimamia mambo yasiyokuhusu. Na hiyo inaitafsiri. Allotri, belong to another. Kwa episkopos ni kusimamia, lakini allotri, samahani imekuja na moto. Na allotrios. Ngoja kwanza niwape. Neno kushughulika na watu wengine ni neno allotriepiskopos. Ngoja niwape maneno yake. A double L O, umeandika allotri, T R I episkopos, E P I S K O P O S. Allotri episkopos. Umeshaandika vizuri eh? One who takes supervision of affairs pertaining to others, in no wise to himself, a meddler in other men's affairs. Imetengenezwa maneno mawili. Neno moja ni allotrios, A L L O T R I O S. Allotrios, A L L O T R I O S, allotrios. Ambayo hii ya pili ni nini? Episkopos. Kwa maana kwamba, okay, kwa mfano ukiteswa kwa sababu ni msengenyaji, umeelewa maana yake? Kwamba kwa nini uhangaike tu? Unaona kitenge alichovaa ili wewe. Umeelewa maana yake? Kwa ni mtu anayehangaika na mambo ya watu wengine, hafocus kwenye mambo yake. Kwa lugha rahisi, hafocus kwenye mambo yake. Kwa anachomaanisha pale, huyu mtu anahangaika na mambo yasiyomhusu. Umewahi kusikia mtu kwa nini umeenda kumwambia fulani? Alafu linamshuka. Unajua kumshuka. Kwa nini? Kwa sababu you are saying things you are not supposed to say to people you are not to say. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unasema au unafanya mambo ambayo hutaki kufanya kwa watu ambao hutaki kufanya kwao. Ina maana siku zote kuna mipaka yako. Sema mipaka yangu. Mipaka yangu. Sema mipaka yangu. Kwa hiyo ukianza kuteswa kwa sababu unavuka mipaka, unahangaika na mambo ya watu yasiyokuhusu. Kuna mambo yanakuhusu ya watu. Amepasta. Watu wa JFG wote wananihusu, si ndio? Si ndio? Askofu wako, huyo ni episkopos wako. Mambo yako haitu nini? Hafanyi allotrio episkopos. Si ndio eh? Si kama unaelewa eh? Lakini pale ambapo unatoka nje ya majukumu yako, inaitwa nini? Unaanza kuhangaika na mambo ya watu wengine. Hiyo ndio maana yake. Haleluya. Je, tunatakiwa tuache kuhangaika na mambo ya watu? Hapana. Kuna watu ambao wako responsible kwao. Kwa ni episkopos, lakini ni right episkopos. Lakini kuna allotri episkopos, allotri episkopos. Umeshaelewa eh? Kwa siku zote jua mipaka yako, si ndio eh? Eh? Sio umemwagiwa maji kwa sababu unaenda kuchungulia nyumba za watu. Mba! Ni persecution baba. Nini? Unakuja na manundu unamwonyesha apostle. Apostle persecution, nilienda kuchungulia hiyo nyumba. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. Kwa hiyo ni muhimu. Kwa hiyo do not suffer for that. Suffer as a Christian.
Kusuffer as a Christian kwa sababu umebaki kwenye mwenendo wa Kristo, including kuhubiri Injili na tabia. Haleluya. Umeelewa eh? 16 anasema lakini kama huyu mtu anasuffer kwa sababu ni Mkristo, na afurahi. Kwa hiyo sio response ya mambo ya ajabu. Always, wewe niwaambie, ukitaka kufanya vizuri kwenye mambo yako, siku zote fikiria mambo yako. Actually, ukiona unahangaika na mambo ya watu wengine, vitu vyako vinaanza kuharibika. Kama unajua hilo. Kwa sababu wewe kama shamba langu haliko vizuri, unahangaika na shamba langu na shamba lako haliko vizuri. Ukihangaika kuangalia la kwangu lenye shida, utagundua la kwako lina shida zaidi. Kwa sababu una muda mwingi wa kuhangaika na mambo ya nini? Ya watu wengine. Haleluya. Tuelewana mpaka hapo eh? Kwa hii hapo maana yake focus kwenye mambo ya msingi. Ni kama ukiwa ofisini, uko department ya matangazo, marketing. Lakini unahangaika na uhasibu, utafikiri wewe ni mhasibu msaidizi. Hapo sasa umeanza kuelewa eh? Unahangaika na mhasibu utafikiri assistants. Wakija watu kucheki idara yako, wanakuta matobo kama yote. Ila siku zote unaona? Busybody. Sema I am not a busybody. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Huko tu unaona wanafunzi wa Nuru. Wewe tucheke wa kwako. Wewe una vimeo kuliko hata wanafunzi wa Nuru. Kaa kwenye nini? Fanya kazi yako vizuri. Haleluya. Ndicho anachomaanisha. Kwa hiyo anamaanisha don't. Kumbe inawezekana ikakutesa pia. Kwa ame include hiyo na mwizi. Mwizi ni mzuri. Lakini ameweka kama tebo moja hivi, wizi, uaji, kutenda mabaya, evil doing. Umeelewa mpaka hapo eh? So always focus on your activity. Focus. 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 Nitoaga mfano mmoja zamani. Nitakumbuka mfano. Mfano wa Mama Tunu. Sijui kama mtoto anaitwa Tunu hapa. Sasa Mama Tunu bwana, ukimfuata ukimuuliza, hii kwa hiyo hii jirani yako anaendeleaje? Ah, yule anavaa vazi la kitenge. Na siku nyingine akivaa ile kanga imeandikwa dunia ni maarifa. Na ile nyingine anajua vyote. Muulize Mama Tunu. Mama Tunu kuku wangapi? Kwa kweli hata sijui. Na hata mmeuza mayai mangapi? Jamani tunauza mayai mangapi? Mama Tunu. Ila anajua mwenzake anavaa nguo gani, anaenda kwa kinyozi upi, anaenda nini na nini. Mama Tunu hajui kuku zake wako wangapi. Huyo ni busy. Huyo ni busy bad. Huyo ni busy bad. Huyo ni busy bad. Kwa msiteso kwa sababu hiyo. Uteso kwa sababu ni Mkristo. Mkristo maana yake ni mtu anaye mind mambo yake. Sawa sawa na neno la Mungu. Hallelujah. Mind your business. Hallelujah. Mind your Okay, kwa hiyo sababu anasema furahi ikiwa it is because of your Christian walk, rejoice. Kwa sababu kusema hivi, usikutwe unapata changamoto kwa sababu you are not living as a Christian. Umeelewa sasa hiyo eh? Isikutwe unapata changamoto kwa sababu you are not living as a Christian. Kuishi kama unavyotakiwa kuishi kama Mkristo. Ukiwa unapingwa kwa sababu you are doing kazi yako kama Mkristo. Moja, kuhubiri Injili. Mbili, kuishi mwenendo unaofaa, kukataa mambo yasiyo faida, yasiyofaa kwenye ufalme wa Mungu. Then you are persecuted kwa sababu ya mambo kama hayo. Rejoice. Hiyo ndio response yake. Vipi? Ofisini wanataka upitishe rushwa, wewe umekataa kuunga tela. Uko persecuted. Rejoice. Sasa nitafanyeje? Baba, naona tu nikubali. Wamesema wanataka nisaini hapa akauawe mtu. No. Fanya kama Mkristo. Fanya kama nani? Mkristo. Kwa furahi. Furahi. Response furaha. Iko, angalia kwenye Matendo ya Mitume 4:21. Response sorry. Response kufurahi. Matendo ya Mitume 4:21.
Angalia anaposema, na walipokwisha kuwatisha wakawafungua wasione njia ya kuadhibu, kwa sababu ya watu wengi walikuwa wakimtukuza Mungu kwa haya yaliyotendeka. Mstari 21. Angalia mstari 23. Hata walipofunguliwa wakaenda zao na wakawapasha habari za mambo yaliyoambiwa na wakuu na makuhani, hawakulia bado. 24. Na waliposikia wakampazia Mungu sauti zao kwa moyo mmoja wakisema, walianza kuingia kwenye maombi. Alafu mstari wa 29 30 walianza kujazwa Roho Mtakatifu. Tunajua sign mojawapo ya kujazwa Roho Mtakatifu ni kufanya nini? Ni kufurahi katika Roho. Kwa in first, baada ya kutwa chini wamelala chini wanalia, they were rejoicing. Nikwambie jambo. Unapopita kwenye majaribu kwa ajili ya Injili, usikutwe chumbani unalia. Hiyo itakudemoralize, itakumaliza nguvu. Haleluya. Haleluya. Bora ukute chumbani reka baba. Hey! Woo! Haleluya. Sio Yesu, Yesu fanya njia. Njia ifanyiki. Kurelease nguvu za Mungu kwa kulia. Naomba niombee hili. You don't release the power of God by crying. Hiyo ukae ukijua. Yesu, kwa nini mamangu anipinge, mamangu kipenzi? Hey, rakata. Yeah, bebe, ha. Yaani unaanza kunena kwa lugha, unaanza kujaa roho, unaanza kufurahi. Sio unaanza kulia. Narudia tena. Crying does not release the power of God. Hebu mwambie mwenzako, kulia hakuachilii nguvu za Mungu. Hajasikia? Eh? Mwambie masikioni. Lakini kufurahi kunaachilia nguvu za Mungu. Kwa hiyo unaona wakina Petro, wakina Sila na Paulo na Sila wako gerezani, wamefungwa, mikatale iko miguuni, sawa? Pengine na mikononi kuna minyororo, na wamewekwa katikati kule chumba cha ndani na vikosi vinne vinne. No point of escape. Wangelia ingeumana. Tulikuwa tunasoma kitu kingine sasa hivi. Na baadaye wale watu wakanyongwa. Lakini kilichotokea wakafurahi, wakaanza kuimba. Kama unaimba ni kwa sababu unayo furaha, si ndio eh? Ndio maana kwenye Yakobo anasema hivi, ana moyo wa kuchangamka na aimbe. Kwa singing is a sign of joy. Kwa badala ya kulia unaanzaje? Rakatalabayakesete, hey, ha, ha. Hey, kama unge hesabu makosa nani angesimama? Sio Umesikia naposema hapo? Rejoice, furahi, furahi katika roho. Unapopingwa, response yako ya kwanza ni kufurahi. Yaani unasoma mtu ameandika liatiko moja. Wewe kwambie wengine wataandika vitabu zidi yetu. They will write books. Kama ukijua hilo. Basi sio kwa muujiza. They will write the book. Tumesema toba sio maombi. Kitaandikwa kitabu chetu toba ni maombi. Na kule wataanza kuna makanisa ndio inapoanzia hapo. Bahati yako asipokutaja. Na maaskofu watapitisha. They writing books. One of our pastors alienda chuo kimoja akafundisha juu ya unajua anafundisha ukombozi, sasa fundisha juu ya toba eh? Sawa eh? Si lazima upite kwenye Luka 24 habari za toba na msamaha wa dhambi utahubiriwa. Mpaka unamaliza kusema kwa hiyo toba sio maombi, toba ni nini? Ni badiliko linalopatikana nini? Na injili kuhubiriwa. Kifuatacho watu wakaitwa walioenda pale wakaanza wiki nzima ya kufanya toba. Wiki nzima. Kwa wiki ya kwanza nzima wanaomba toba. To be exactly like, hawakuwa na ratiba hiyo. To be exactly against the pastor, toba. Alafu akamaliza wiki inayofuata ni maombi ya msamaha. Nyie mnafikiri natania. Maombi ya msamaha. Okay. Those people can even write books. Sababu siku zote hizo za maombi hayo watakuwa wanafanya exegesis. Watakuwa wanafanya nini? Uchambuzi. Hallelujah. Watakuwa wanafanya uchambuzi. Kwa hiyo unaweza ukaandika notes kabisa. Just to be against you. Ni no.
Ni salama, au sio? Umeona? Kwa hiyo unaona tulikuwa tunasoma wapi jamani? Kwa alifurahi. Response kujaa roho. Haleluya. Sema kujaa roho. Kwa kufurahi ni njia mojawapo ya kujaa roho. Unapojaa roho unafurahi. Msilewe kwa mvinyo ambapo ndani yake mna ufisadi, bali mfanye nini? Mjaze roho. Mjaze roho. Rejoice kama walevi, kama dunia yote ni yao. Kwa nini? Kwa sababu injili yote ni yako. Mungu wote ni wako. Unamiliki chote alichonacho Mungu. You can rejoice. Be filled. Hallelujah. Lewa namna hiyo. Usiende kutafuta chupa ya kukusaidia. Unajua kwenye persecution watu wasiposaidiwa namna ya kurespond waweza kufanya vitu vya ajabu. Imagine kipenzi chako ulichokuwa unategemea ukaoe, umempa injili kakupiga buti. Au yule ambaye tayari na kwenu unamfahamu, ukamwambia Yesu nini na nini na nini na nini. Umeanza. Alafu nasikia kibuti. Kama hujui kufurahi, dada nani tunaanza kukuta kwenye kiti cha juu, kaunta ya juu, unavuta waini ya kwanza, unavuta ya pili, ukaanza kulewa mvinyo ambapo ndani yake una ufisadi. Tunasikia alichoyafanya, akasema lakini ana roho wa Mungu, ndio. Lakini response yake ilikuwa ni roho wa kuzimu. Response kwa roho nyingine. Kwa principle ni kurespond by joy. Hallelujah. Furaha. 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 Kwa sababu ukisikilizia maumivu, oh, mwili utakwambia unaona. Wasikia tu aposa akupigia unazima simu. Unakata. Unamblock. Pia akikumpigia unamblock. Kwa nini? Nataka kwanza kupona. Unaenda kupotea. I'm assuring you. Unaanza kuepuka kidogo waamini wenzako taratibu. Unasema unakaa hekima fulani. Nataka nijifikirie kama nataka niendelee kuhubiri hiki kitu au niache. Unasema avoid. Taratibu. Watu wa kuavoid sio hao, ni wale wanaokupersecute wa kuavoid. Lakini united to the church. Hallelujah. Unatakiwa upatikane wapi? Kanisa la mahali, upatikane kwenye seli zaidi, upatikane kwenye maombi, ukutane na ndugu. Yaani unapokuwa akili yako inawaza mambo mengi, mpigie simu mtu, kutane naye uongee. Muombe, mjae roho pamoja. Hallelujah. Muelezee, muombe pamoja. Lakini kwanza kutafuta, nataka kidogo nisikilizie. Wewe nikwambie utakachosikia. Mimi najua utakachosikia. Utasikia achana haya mambo. Hiyo ni discernment nimekupa. Hayo ni mafunuo nimeshakufunulia. Sawa eh? Usitake utafuta ufunuo mwingine. Ufunuo utakaopata nini? Acha. Achana hii kitu. Unaweza unafikiria, unaangalia kwanza nilipoanza tu nikapoteza hiki. Unapata hesabu. Ukipiga unajua unakuta benefits. Kwa sababu tunaangalia kimwili eh? Benefit ni chache kuliko loss. Unaanza kucount, I lost this, I lost this, I lost. Akili yako inakwambia wewe mwenyewe utumie akili. Kama ile madhabahu inajibu, si ungekuwa imekuwa hivi? Haleluya. Wewe nikwambie, changamoto za binadamu zitapita. Hata hizo persecutions zitakata, you become normal na utaendelea kufanya injili. Utakuja kuona ni vitu vya kawaida, havitakusumbua tena. Kwa hiyo usione, Paulo anasema msione ya kwamba ni msiba, ni jambo la ajabu. Anataka muanze kuona ni part of life. Ili ufanye nini? Uendelee kufanya mambo yako. Haleluya. Uendelee kwenda kazini hata kama jana umepingwa na watu watano wote wakasema hatutaki wa ujinga. Anasema Mungu awabariki. Unanyosha miguu naendelea. Haleluya. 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 Mimi miezi miwili ya kwanza nitakiwa niachane na mambo. Miezi miwili ya kwanza. Maana kwanza ilikata watu. Unajua watu waliokuwa wanakufuata kuanzia 500 mpaka 10. Loss ni pesa ngapi? Nipigie mahesabu nimepoteza asilimia ngapi ya watu hapo? Kutoka 500 mpaka 10. Semina ya mwisho walikuja watu 500 na semina iliyofuata watu 20. Wenyewe 20 wakija siku ya kwanza, siku ya pili hawaji. Kwani hawaji siku ya pili? Walichosikia siku ya kwanza wasingependa wasikie tena. Ni mafundisho mageni. Kwa hiyo Nitakiwa niseme ndugu zangu, kesho tunaendelea na somo kinacho nini? Wanawake na maendeleo. Wangejaa hivi. Na Apostle Shemeji. Kuna title ambazo zinapendwa mjini hapo, ukizinyoosha zinajaa hivi. Nakumbuka ile single stock ile. Piga ya kwanza ile. Tuliona haja ya kununua viti. Lakini ghafla nikasema tunanunua viti kwa sababu gani? Hawa. Alafu nikapiga kwenye mshono. Nikachambua maandiko. Wewe kusikiza single stock eh? Watu wanategemea wasikie mambo ya ajabu ajabu, wakasikia doctrine. Ah! Kugundua vyote walivyojua sivyo. Mmoja akamwambia mwenzake aliyemwalika, naomba nibaki na mafundisho yangu yale yale. Tukapiga single stock ya pili, wakapungua. Sababu sio ile. Hata tukibadilisha title gani, tukinyosha injili hivyo hivyo, watakuja, watasikia, kesho waje. Huwezi kuwa entertain watu. Preach the truth. Hallelujah. Wali single stock, kwani tumeendelea nayo? Aka. Hata kufundisha single stock nyingine nasikilizia kwanza. Naweza nikapiga 2045. Wakati wote umeshaolewa na kuoa. Najua atakuwa amebaki na nini, sitamtaja. Mwenyewe anajua apostle anasema mimi. Nani wewe ni mtu wataje? Kwani nyinyi mmeanza kupenda umbea jamani? 45 David atakuwa ameoa. Au vipi David? Utakuwa umeoa eh? Kabisa. Utakuwa umeoa nani? Nani utakuwa umemuoa? Eh? Ah, achana nayo mambo. Umeona bwana? Tulikuwa wapi jamani? Kwa response usitulie. Immediate response ni nini? Kufurahi katika roho, kuomba. Sawa eh? Sawa eh? Ndio response. Any other response itakufanyia maajabu. Utaamini. Utakuwa depressed, utakuwa na depression kwa jina la Bwana. Kwa response iko perfect tu, rejoice. Walipoona kuna kitu kinawaingia wanaanza kuogopa, wakaenda kwa wenzao. Hawajaenda kwa watu wasioamini, maana kuna wengine wakipingwa watafuta wasioamini wakawatie moyo. Nenda kwa waamini wenzako. Talk, kama hauko karibu chukua simu. Find a pastor, discuss naye 2 hours. Ongeeni kwa simu. Vocha ikiisha apige mwingine. Ongeeni kwa simu. Then pray together. Hiyo ndo namna. Kinyume na hapo, any isolation will be dangerous. Usiisolate. Ile unity ni protection. Hallelujah. Umeona alichofanya kwenye Matendo ya Mitume 4? Wakaenda kwa wenzao. Wakaenda kwa nini? Kwa wenzao. Walipokutana kwa pamoja wakampazia Mungu sauti. Na uhakika walikuwa wanacheka kwenye maombi yao. Unajua kwa nini? Wamenukuu Zaburi ya 7 ambayo inasemaje? Lakini yeye aliye juu anacheka. Umeelewa mpaka hapo eh? Kwa furahi katika roho, usilie. Unajua Yesu muda mchache kabla hajakamatwa. Unajua Yesu kukamatwa sio jaribu. Si ndio? Ila lilikuwa na uwezo wa kuwa jaribu. Si ndio? Kilichofanya isiwe jaribu ni nini? He was prepared in prayer. Si ndio? Ndio maana aliwaambia wanafunzi wake, Mathayo 26 nasoma pale. Aliwaambia wanafunzi wake furaha nini? Aliwaambiaje? Ombeni msije mkaingia. Ina maana wasingeomba wanaingia. Na sometime omba kwa haraka unapopata taarifa kama hiyo. Respond kwenye kuomba. Kwa sababu kuna muda maombi yako hayatakuwa na maana. Yes, exactly. Uwe prompt kwenye kuomba. Omba haraka, usichelewe. Usubiri mambo yaharibike. Ndio maana Yesu dakika za mwisho akamwambiaje? Nyanyukeni twendeni zetu. Msiombe tena. Kahamasisha waombe we. Hawaombi. Akaambia no. Acheni masuala ya kuomba, twendeni. Lakini ngoja nikwambie, unajua ilikuwa jaribu kwa wale ndugu? Yes, walijaribiwa. Event ya kwanza tu wameondoka na sikio la mtu. Sio jaribu hilo. Tayari wanafeli the work of love.
Yesu kila siku anawaambia msilipize baya kwa baya. Wameanza kulipiza immediately. Tayari wameanza kuenda kimwili. Sikio la mtu. Saa ngapi Petro hajamkana na Bwana kama mfahamu? Mimi simjui jamaa. Sio jaribu hilo. Unanikana mimi? Na wengine wameanza tu kutukana. Sio kutukana, kutukana, kutudeny. Unaandika posti, unaondoa God standard. Kwa nini? Hutaki uonekana kama unafahamiana na wale watu. Kwa hiyo unaandika posti, unaona kwa kweli ni nzuri, ila tayari unajua wanamchukia apostle. Kwa hiyo unaondoa nini? Unaondoa address kule mwishoni, God standard unakata. GFG unakata, unabakiza nini? Unaandika C and P, copy and paste. Unakwepa nini? You are starting to deny other people. Jaribu limekushika. Hallelujah. Alafu wenye akili wanaona huyu mjinga ameanza kumkana na mwalimu wake. Unaanza kuchorwa. Nenda kamhubirie nje, wewe mwenyewe hujiamini. Unafiki huwa una repercussion, unalipa na change na baki. Hallelujah. Kama umeamua kunyoosha, nyoosha mambo. Uonekane kama United Nation au separated nation. Hallelujah. No fear here. Hallelujah. Only boldness. Na tunao ujasiri kwa sababu huyo Roho anakaa ndani yetu. Na unajua ndio maana kwenye Mathayo 5 pia, Matendo ya Mitume 5 pale, walirespond vizuri tu, walifurahi. 27. 27. 5:27, angalia 27 pale. Walipowaleta wakaweka katika baraza la kuhani, akawauliza akisema, je, hatukuamuru ninyi kwamba msifundishe kwa jina hili? Nanyi tazameni mmejaza Yerusalemu mafundisho yenu na mnataka kuleta damu ya mtu yule juu yetu. Petro wakawajibu wakisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. See the boldness. Angalia mstari wa 41. Wakakubali maneno yale, na walipowaita mitume wakawapiga, sema kuwapiga. Wakawaamuru wasinene kwa jina lake Yesu, kisha wakaacha waende zao. Wakawapiga na kuwapiga stop. Sio kuwapiga tu. Wakawapiga na kuwapiga stop. Beaten, don't preach again. No, not like that. Angalia mstari wa 41. Nao wakaona, nao wakatoka katika lile baraza wakifurahi, kwa sababu wamehesabiwa kuwa wamestahili kuaibisha kwa ajili ya jina hilo. Waliona ya kwamba it's okay. Na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha. Sema hawakuacha. Kwa kuacha sio kuzuri. Hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema za Yesu kwamba ni Kristo. They continue to preach about the same message. Ile ambayo watu wanachinjwa, wanauawa kwa ajili yake, wakaendelea kuisema. There is something why people hate this. Because there is God's power in it. Kama hamna nguvu za Mungu, kama hakuna kitu kizuri, kama hakuna cha maana, nobody can hate nonsense. Hamna mtu anayechukia vitu visivyo na maana. Kwa response nini? Kufurahi. Matendo ya Mitume, Mathayo 16, Matendo ya Mitume 16, sorry. 16 ile ile. Tunaona pale Stefano nani alichokifanya? Wakaamua 25 mpaka 26. Paulo na Sila wakaanza kuomba na kumwimbia Mungu. Neno pale kumwimbia Mungu ni response ya furaha. Kaanza kuimba Paulo. Matendo ya Mitume 16 25 hadi 26. Kwa nini tunaweza kuimba kufurahi? Kwa sababu furaha ni tunda la Roho, sio comedy. Watu wengine wanafurahi mpaka wachekeshwe, mpaka watekenywe. Furaha ni tunda la Roho. Wagalatia 5:22 hadi 23. Ni tunda la Roho. Tunda la Roho ni upendo. Ndani yake ametaja furaha. Si sawa eh? So we can rejoice. Isaya 35 mstari wa 10 anaeleza juu ya furaha yetu. Isaya 35 mstari wa 10. Isaya 35 mstari wa 10 anasema furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao. Mstari wa 10 anasema na wao waliokombolewa na Bwana watarudi, watafika Sayuni wakiimba, na furaha ya milele itakuwa juu ya vichwa vyao, nao watapata kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Umeona, kicheko na furaha, huzuni na kuugua zitakimbia. Hiyo ni wale waendao wapi? Sayuni. Kwenye Waebrania 12:22 hadi 24, 12:22 hadi 24 tumeambiwa kwamba tumefikia Sayuni, Tumefika Sayuni 22. Anasema bali ninyi mmefikiria mlima Sayuni, mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika wengi, mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa kwanza walioandikwa mbinguni, na Mungu mwamuzi wa watu wote, na roho za wote wenye haki waliokamilika, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyiza inenayo mema kuliko ya Abeli. Is simply talking kwamba katika Kristo promise ya Sayuni kwenye agano la kale imetimia. Kwa lugha rahisi, Sayuni ni waamini walioungana pamoja na Kristo. Inaitwa ni lugha ni figurative ya Zion. Haleluya. Kwa wale waliofika Sayuni wanayo furaha, si ndio eh? Ni wale waliofanya nini? Waliokombolewa. Zaburi ya 126 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Furaha ipo ndani yetu. Zaburi ya 126 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Zaburi iko mbele ya Ayubu 126 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Anasema Bwana alipowarejeza mateka wa Sayuni tulikuwa kama waotao ndoto. Ndipo kinywa chetu kilipojaa kicheko na ulimi wetu kueleza furaha. Ndipo waliposema katika mataifa, Bwana amewatendea nini? Mambo makuu. Bwana alitenda mambo makuu, nasi tulikuwa tukifurahi. Kwa furaha ni matokeo ya matendo makuu tuliyotendewa kwa Mungu na Mungu. Hiyo ndio response yetu. Tuna glance, tunatazama, tunaweka macho yetu juu ya kile kitu cha milele ambacho Mungu amefanya katika Kristo, ule ukombozi. That's the well of joy. Upate furaha kwa kuangalia mazingira yako. Sasa mazingira yako yanaweza kubadilika. Haleluya. Kama unaangalia mazingira yako, mazingira yako leo yako positive, kesho yako negative. Leo una hela, kesho hauna hela. Leo watu wamekufurahisha, kesho wamekununia au wamekununisha. So to be joyful forever, you have to look at something that's permanent. Kuwa na uwezo wa kufurahi milele ni lazima uwe unaangalia kwa kitu ambacho kinadumu, ambao ni ukombozi katika Kristo. Haleluya. Tumeelewana mpaka hapo eh? Malaki 4:2 anaelezea pia. Malaki 4:2. Malaki 4:2. Malaki 4:2. Hawa watoto wanatafutia dawa yao, hawataamini. Waendelee kunitafuta, watampata. Wakinipata tunaondoa kwenye AC kwanza. Waenda kupauka kule nje. Malaki 4:2. David kidogo siku hizi ametuliza mzuka. Sasa wengine mwigeni David. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, na najua tu wengine wanaendelea kuongezeka, maana sasa watu wanaoana na wanaendelea kuzaa. Lakini kwenu ninyi, mbona haichekeshi? Nyinyi mbona mnakuwa serious za mambo ambayo hayako serious? Taarifa nazo tu, watu wanataka kuoana zaidi. Kwa hiyo fresh. Unaelewa watu wakioana watoto wanaongezeka. Hapana. Sisi wa baba tunasema watoto waongezeke, tuwajengee sehemu yao ya kufanyia nani. Kwa kina Benedict, oeni tafadhali. Msiwatese mabinti Sayuni jamani. Wameshanawiri hapa, wamependeza wenyewe, wako tayari kama bibi harusi akisubiri Bwana. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini. Kwa unabii wa Malaki ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni ahadi, si ndio eh? Kwa hiyo tunayo furaha, tunaweza kurukaruka kwa sababu ya kile ambacho Kristo ametufanyia. Haleluya. Hiyo ni Malaki 2. Wakorintho wa pili 5:21. Sema sababu ya kufurahi tunayo. Yeah. Jua la haki limetuzukia. Angalia anaposema, anapoonyesha uhakika wa kile kinachoitwa haki kimefanyika. Yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye. Kweli jua la haki limeshatuzukia. Unajua kwa nini? Kwa sababu Kristo, yeye asiyejua haki alifanyika kwa nini? Asiyejua dhambi alifanyika kwa dhambi ili sisi tupate kuwa haki katika yeye. So we are righteous, si ndio eh? Kwa ile jua la haki kutuzukia liko fulfilled katika Kristo. Na mtu aliyemwamini Kristo maana yake amepokea nini? Amefanyika huyo haki. Amefanyika haki ya Mungu. Kwa furaha inaambatana na kile kitu ambacho kimefanyika. Luka 10:21. Na namna ya kufanya hiyo iko wazi. Luka 10:21. Luka 10:21.
10:21. Luka 10:21. Umefika? Luke chapter 10 verse 21. Yesu alidemonstrate kufurahi. Angalia kwenye Luka 21. Saa ile alishangilia kwa Roho Mtakatifu akisema, nashukuru Baba wa mbingu na nchi kwa kuwa mambo hayo umeyaficha wenye hekima na akili, umewafunulia watoto wachanga. Naam Baba, kwa kuwa ndivyo ilivyokupendeza. He actually talking about kile ambacho anaenda kufanya katika ukombozi wa mwanadamu, na yeye alipoona alishangilia. Neno kushangilia pale ni neno agaliao, si ndio? A G A L L I A O, agaliao. Neno agaliao limetokana na maneno mawili ya Kigiriki, ukicheki pale ni agan na halomai. Agan maana yake march na halomai maana yake kuruka au kufurahi au response ya joy, kuruka, leap. Tumeangalia kwa undani kwenye session, kwenye praise and worship. Kwa agan plus halomai maana yake is much leaping, much rejoicing. Ni kuruka, ni kufurahi sana, ni kucheza kama kucheza. Ni actually ni kuwa na movement ambayo sio stationary. Sasa akisema neno agan maana yake ni much. Much, much inaonekana kama anasema mwezi wa tatu. Much ni M-U-C-H. Nyingi au wingi. Agan. Much joy. Agan halomai. Ni furaha isiyo kifani. Mpaka waseme mbona huyu mtu anafurahi siku zote, pamoja na kwamba tumempersecute. Wamekublock, unawatokea, unawasalimia, mmeshindaje jamani? Yaani wana block mpaka wana unblockua. Sababu response yako ni you still love them. Hallelujah. You still love them. Still love them. Ni ajabu muamini akiwa amepinda mdomo kwa kununa. Nini? Umenikwaza. Hallelujah. Uso wako ung'ae siku zote, si ndio? Sio kafikisha miaka 45 wakati na miaka 25. Anza calculate age, unasema are you 45 or 23? I'm 23, but you look like 70. Furahi. Hallelujah. Tumeelewana eh? Furahi mpaka watakuimbia forever young. Actually, ukiwa unaelewa injili hata kama ulikuwa unaanza kuzeeka, unaanza kurudi kwa kijana. Hauwezi kuelewa mpaka umuulize mama pale. Matendo ya Mitume 13. Matendo ya Mitume 13. Mstari 49 hadi 52. Paulo kuna kitu alikuwa anasema hapa. Kwa ndo umeanza kumuuliza mama? 13. Sema huzuni na kuugua zimekimbia. Angalia alichokifanya hapa. Maneno 49. Neno la Bwana likaenea katika nchi yote, lakini Wayahudi wakawafitisha wanawake watauwa wenye cheo na wakuu wa mji, wakawataharakisha watu wawaudhi Paulo na Barnaba, wakawatoa katika mipaka yao. Nao wakawakungutia mavumbi juu yao, wakaenda Ikonio. Na wanafunzi walijaa furaha na Roho Mtakatifu. Muona mazingira? Unaona habari iliyosemwa hapo mbele na kujaa furaha, unaona kama haihusiani. Kama umeelewa eh? Angalia havoc ambayo imesababishwa. Angalia. Lakini Wayahudi wakawafitinisha wakati neno linaendelea 50. Lakini Wayahudi wakawafitinisha wanawake wataua wenye cheo na wakuu wa mji. Maana yake hawa, ngoja nikwambie kilichosababisha. Hawa waliligombanisha kanisa na serikali. Eh? Eh? Waligombanisha kanisa na nini? Na serikali. Yaani serikali kabisa inakuwa inaichukia dhehebu fulani sababu ya Injili. Lakini serikali haijui kinachoendelea kule ndani, ila wanaofitinisha wanajua kinachoendelea. Kwa wao wanaofitinisha kuonekana kwamba wanafanya mambo yasiyo sawa. Niliwasomea juzi ile waliposema kwamba wanaenda kuwaambia watu kuna mfalme mwingine ambaye sio Kaisari, anaitwa nani? Yesu. Serikali ikasema nini? Wao wanafanya kufanya uhaini.
Wakicheki kweli wanasema Yesu, Yesu. Umesikia hapo? Mimi ndo mbunge hapa. Nani mwingine? Na haleluya. Kwa hiyo Antiokia pia walipatwa na shida hiyo hiyo. Wakaanza kutumia namna ya kisiasa. Mnaenda tu na mikutano, wanafanya nani? Wale mkutano wale. Lakini hataki kelele. Lakini kesho inakuja bendi ya moto, bendi. Siku hizi inawasha moto pale. Nobody is talking. In fact, yule ambaye anasema unajua wanapoomba kwa sauti ya juu napata pressure. Ya moto bendi inakuja pale, anakaa kwenye mlango pale. Lakini juzi pressure isababishwa na nini? Mkutano wa Injili. Leo pressure imekufa. Haleluya. Tumeelewana mpaka hapo eh? Kwa hiyo angalia kabisa nivyo wanawake wataua, wakawafisha wanawake wataua wenye cheo, wakawataharakisha watu wawaudhi Paulo na Barnaba, watu wakaburutwa mjini, wakatolewa nje ya mji. Watoeni hao. Haleluya. Lakini naona kinachofuata response, na wanafunzi walijaa furaha na Roho Mtakatifu. Walijaa nini? Ndio maana amesema furaha na Roho Mtakatifu, sio furaha ya mazingira. Halo, sio furaha ya mazingira. Furaha ya mazingira haitoshi pale. Furaha ya mazingira, inawezekana walikuwa wakipita sehemu wanaangalia ndo wale, ndo wale, lakini wakikutana, hey, hey, furaha inaendelea kama kawa. Haleluya. Tunaelewana mpaka hapo ndugu zangu? Yep. Tumalizie hiyo furaha. Kwa hiyo furaha itakuwa ni kwenye makusanyiko yao, walikuwa wamezoea kufurahi. Matendo ya Mitume 13. Tunamalizia na nani na angalia kwenye Waebrania 7, 5 mstari wa 7, 5 7. 5 7. Angalia, akizungumza mfano wa Yesu, yeye siku za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Anazungumza namna ambapo Yesu alikuwa anaomba. Akiangalia anasema ali offer prayer as application with strong crying and tears unto him that was able to save him. Actually, reference ya haya maneno ni mambo yaliyoandikwa katika Luka 22 na Mathayo 26 kwenye bustani ya Getsemani. Namna ambapo Yesu alikuwa anaomba maombi mazito. Haleluya. Aliomba hours and hours kabla hajakamatwa. Hours and hours. Ndio maana mara ya kwanza anawaambia wanafunzi wake, mmeshindwa kukesha hata saa moja na mimi. It means alikuwa anaomba more than one hour. Anarudi, anaomba zaidi ya saa moja, anarudi, anaomba zaidi ya saa moja, anarudi, anawakuta bado amelala. Lakini yeye ali maintain kuomba zaidi ya saa moja. Sio huko kwenye persecution. Baba angalia persecution, anaomba nitesa. Baba fungua mlango. Nitoke hapa. Amen, nalala. Release more power by praying. Hallelujah. Hallelujah. Kwa hii ni experience ya Yesu kwenye Getsemani. Ndio maana anasema mpaka hali yake ikawa kama hali ya damu. Kwa hiyo aliomba mpaka jasho lilikuwa linatoka lilikuwa heavy. Sasa alikuwa ombi hivi. CEO prayer. Baba, tazama mimi ni mwanao. Le prakato saya. Lege basi ya man. Hujawahi persecute. Baba yako akumind, mchumba wako aondoke, sina nini aondoke, ubaki dash, ukaambiwa ukaombe. Utagundua hey, hey, hey. Kila usipopiga hiyo kelele, mawazo atakayokuja utaamini. Hallelujah. Unajua one of the thing kwa tunaomba kwa sauti ni kwa sababu kuna sauti zinatembea kwenye akili zetu. Usipoomba, usipo shout, they reign. Unashindwa hata kufocus. Lakini hey, akili yako inasema uko hapa. Lakini Yesu anasema hey, wakati kwanza ukisahau tu uko unasema rejoice. Unakumbuka na ile maharage na ile na nini na ile na nini. Oh, umesema huwezi concentrate. Inabidi hey, come on, I'm here man. Lakini utaanza kuimba kwa nini umeyaruhusu? Unaweza kuna kawimbo kanapita. Pigia kelele. Pigia kelele.
Haleluya. Ukinyamaza hata nyimbo zitaanza kuja. Yaani naomba Baba katika jina la Yesu, unasikia ti, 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 ti. Unakuja wimbo mwingine. Unasema mataifa yote yatakusanyika. Hapo atakulia hapo mbele zake wakimlilia Bwana. So anataka kulia. Oh Bwana. Oh haleluya Bwana. Unasikilizia tu. Hey, ita flow mpaka utaamini. Au utaamini yani. Lakini you have to do what? Joy, rejoice. Ukisikilizia hutaamini. Umetoka. Hey, hey. Ndo Jumamosi iliyopita ulikutana naye akaenda kukuspoil. Then Jumatatu kaona post ulioandika. Anasema I can't live with you. Ah! Unaingia kwenye maombi unasema I can't live with you. Unasikia wimbo I can't live without you. Unataka kuimba. Unasikia kawimbo kanakuja. Unafanyaje? Hey! Rekeke! Waya ya ya. Kinyume na hapo, kata utapigwa kawimbo katapita, wasema mtumishi naomba niondoke, nataka niwahi nyumbani. Kumbe anataka kwenda kuimba I can't live without you. Everybody needs somebody. And I need somebody like you. I can't, I feel my heart is falling down. Utaimba. Hey. Lakini hey, karakabaya. Kisha anakuambia habari za sasa, salama kaka, unaendeleaje? Yaani, na umemuita kaka. Umemuita kaka. Ujasiri umeutoa wapi? Hey, nimetoka chimbo. Wewe si ufikiri umelewa uliponiambia kule? Na mimi nimelewa. Tukutane. Wote tumelewa ila mimi nimelewa. I have my sanity. Akili yangu iko fresh. Hallelujah. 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 Nilikuwa nasoma kibonzo kimoja, dada ametumiwa message ndefu na mkaka kwao, leo nina nini tuachane nini na nini na nini na nini. Akamjibu tu kirahisi. Sawa kaka, mambo mengine anasemaje lakini? Ah, kwani hujasoma message? Nimeshasoma. Mambo mengine anaendaje? Si tuachana hiyo. Tunaenda mambo mengine. Njoo nikuhubirie habari za Yesu. Haleluya. Lakini anatetemeka kama amepigwa. I know rejoice can heal a lot of things. Kushout. Mimi naweza kukwambia. Mimi kupigwa kibuti kimoja hivi kiasi kwamba mchana huo nilikula chakula kama anakula pamba. Yaani unajua unang'ata, hakuna ladha ya chumvi, hakuna ladha ya sukari, hakuna ladha yoyote. Yaani lakini sasa mimi napenda kula. Kwa hiyo siwezi kukubali kutokula. Kwa hiyo mimi nikala naweza nikala malaria bado nikala. Alafu mimi nipigwe buti niache kula. Ah. Au hivyo kula sauti zinakuja, alafu kesho kuna pepa. Hey, kufeli. Sipendi. Kaenda uwanjani. Hey! Woo! Unamshukuru Mungu tu. Unamshukuru umtaji yule. Unataja mambo ya milele. Unamshukuru Mungu. Unaona kabisa kama Mungu amekutendea mambo makubwa. Kwanza kusoma mpaka ufike chuo kikuu. Mwenyewe unaona huo ndo muujiza mkubwa sana. Sembuse hii. Hallelujah. Hallelujah. Unaweza ukawa depressed for stupid things. Stupid things. Ukawa depressed for vitu ambavyo havitakiwi kabisa kudepress. Bwana asifiwe. Kwani tangu upigwe kibuti umekufa? Eh? Au unahisi kama kuna sehemu ya sikio imeondoka? Kwa hiyo the most important thing hapo ni nini? Rejoice. Do what? Rejoice. Persecution ni hard, ni zaidi hata kuachwa na mtu. Persecution. Sometimes Mzazi wako akisikia umefanya jambo la ajabu baya, anaweza asikukatae. Lakini the moment anagundua unachojifunza ni cha tofauti na anachokijua yeye, anaweza kusema sio mwanangu. Kabisa. Mtu anakukataa kwa sababu hii. This. Hizo habari za Yesu sitaki kusikia. Akisikia kama vile unampiga, yani kama vile you're useless. Why? There is something about Jesus that prickle demons out of people. It disturbs. Kumbuka niwaambie juzi, persecution kwa sababu mbili. Moja, because of Jesus. Mbili, kwa sababu ya ujasiri ulionao wakati kushare. Hallelujah. Kwa anasema furahi. Why? Ni good sign. You have something in you that the devil is trying to fight against. Yet he won't win. Hallelujah. How do you do? You rejoice. Unafurahi. Unafurahi. Jambo la mwisho. Nitasema tu kwa ufupi na maelezo yako kule. Na jambo la mwisho, sasa maelezo nishayasema juu ya hili. Jambo la mwisho, angalia fursa za kuepuka unnecessary. Kuepuka nini? Mateso yasiyo lazima. Angalia fursa za kuepuka mateso yasiyo lazima. Nilikuwa naomba Mungu juzi kabisa, nikapata maelekezo. Stop going to other people churches. Unaenda kwenye makanisa ya watu, unahubiri dakika 12, hata ile kweli haijakaa, unaondoka. Atakuita heretic. Unafundisha mambo ambayo hapo. Kwa nini? Hujapata muda wa kushare vya kutosha. Kwa unaepuka watu kusema vibaya kwa sababu hujashare vizuri. Si ndio eh? Umedonoa donoa tu ukaondoka. Ukaondoka. Kwa ni vizuri upate muda wa kutosha kufanya systematic teaching, ili wakikataa wakatae wakati wanaelewa umeshare kweli. Haleluya. Kuliko kuwa na title tu, toba sio maombi, then maelezo hamna ya kutosha, hujafanya exegesis ya kutosha, utapata attack ambayo ni unnecessary. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa wakati mwingine prepare to share vizuri. Ni afadhali ukutane na mtu mkae muda, mpate muda wa kutosha, 1 hour, 2 hours za kuongea. Akikukataa na anakataa wakati umeshamuelezea vizuri. Sawa eh? Unaepuka unnecessary persecution. Wakati huo utawasaidia watu wengi. Namba kwenye unnecessary persecution utasaidia kuepuka kwa kuwa pia kwenye maongozi ya Roho. When you are sharing. Nitakuelezea maana yake nini. Ndio maana kuna sehemu ambapo Paulo aliambiwa baki kwenye mji huu japokuwa anatafuta kukua. Sehemu zingine aliambiwa ondoka. Haleluya. Haleluya. Kwenye kuepuka persecution, mtu amekuja na panga, usimsubirie. Kula mita. Kula mita sio kukosa imani ya nguvu za Mungu. Hizo nguvu za Mungu zitakusaidia kuondoka pia. Bora zilimsaidia Elia. Elia alikimbia mpaka akapita magari. Kimbia. Taota mabawa huko huko, taenda fresh, we nenda. Haleluya. Usifanye hivi. Hii, panga inatua hapa. Hapana, si hataki miujiza ya kunyosha mikono. So cha kwanza, just make sure you avoid unnecessary persecution. Persecution iwe ni necessary. Iwe ni kwa sababu you did a right thing. Umefanya kitu cha kweli. Umefanya kitu cha kweli. Haleluya. Umefanya. Ndio maana napenda sasa hivi nikiitwa sehemu niwe na muda wa kutosha kufundisha. Kama sipati siendi. Kwa nini? Kuna watu wengi tayari wanasema mambo mengi juu yetu. Enough time. Mtu akiuliza swali, mpe full article, mpe full audio, akasikilize. Asikilize mwenyewe, aseme hii nimekataa japokuwa ni kweli. Fanya uchambuzi wa kutosha. Na wewe jitahidi kuelewa kitu kabla hujashare. Usishare kama uelewi. Masuala ya kushare kitu unakuja inbox, Apostle, nimeulizwa swali hili. Kasikilize, kama ni msamaha wa dhambi, malizana na audio zote za msamaha wa dhambi. Kama ni kuhesabiwa haki, malizana nayo. Haleluya. Usianze kusema Mungu hawezi kuua na huwezi kuelezea Agano la Kale. Angalau uwe na fact kwanza. Sema fact. Umegundua huwa na share nukuu za mambo ambayo nimewafundisha. Kwa nini? Nikimaliza tu kufundisha wiki hii, wiki ijayo naanza kushare nukuu. Kwa nini? I have my defense in the back. Ukija tu inbox nakupa full audio. Haleluya.
Ukija tu inbox nakupa full audio. Ndio maana tunaweka mafundisho yetu yapatikane. Usipate shida nimpe nini. No, nenda Telegram, tafuta somo hilo, forward. Huo ushahidi mwingi utakusaidia. Hallelujah. Utakusaidia kuepuka unnecessary persecution. Though haitazuia. Kwa sababu watu watakunukuu kama mstari kamoja kwenye mistari mengi uliyosema na kusema mbona huyu anasema hivi. Nilikuwa na mstari siku moja akasema miaka 1968 mji wote wa Lagos makanisa yote walikuwa wanaenda kuhubiri, wakampiga pini asiende. Simply alieleza ya kwamba huwezi kutumia damu ya Yesu na kuinyunyiza sehemu sehemu kama barabarani, kwa sababu anayetakiwa kutumia damu kwenye Agano la Kale ni kuhani. Sawa? Na alitumia kwenye mambo matakatifu hekaluni. Sawa? Sio barabarani. Kwa akasema kutumia damu ya Yesu kama maji na kumimina kila sehemu is a curse. Akasema mtu mmoja akakopi akasema hivi, amesema damu ya Yesu ni curse. Damu ya Yesu ni nini? Ni laana. Shida ni kwamba wanaoambiwa hawaambi audio nzima. Na ndo maana kati ya mambo yaliyotesa watu huko nyuma ni matumizi ya damu ya Yesu. Yaani ukigusa, hata wengine hapa nagusa, wengine wanatetemeka hivi. Wanataka kunirukia. Kwa sababu kila Baba katika damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Shazoea kumimina kwenye matairi ya gari, wamwaga barabarani asubuhi ile wasafiri, wakiwa kwenye ndege wanamwaga angani. Unauliza angani nakaje? Waulize. Unamwagia dereva. Umewahi kutumia damu ya Yesu? Unajifunika na damu ya Yesu kama blanketi. Imagine umefanya hivyo. Lakini nasikia maswali ya watu. Lakini mbona ina matokeo? Watu wachekesha jamani. Yaani kumbe hata hawa watu hata kwa waganga wa kienyeji wanaenda. Kwani waganga wa kienyeji wanao matokeo? Au mnaenda kwa waganga gani nyie? Niwapeleke. Usifikiri waganga wa kienyeji hawana matokeo. Mkristo anayesema hivyo hata kwa mganga wa kienyeji ataenda. Ya kwamba nafanya kitu kwa sababu kina matokeo. Hey. Yaani Mr. Sao 921. Unajua jibu ni 921, unaandika njia ya uongo, unapata jibu. Vema. Very good. Excellent. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hivi unajua, ngoja nikwambie tu kitu. Usifanye kitu chochote kwa sababu kina matokeo. Pima kwa neno la Mungu. Haleluya. Unajua, hivi unajua kitendo cha Elia na manabii wa Baali kukubali mashindano ya kuwasha moto ilikuwa sababu ina matokeo. Ilikuwa ni kwa sababu wanajua ina matokeo. Walijua Baali anaweza kuwasha moto. Sawa? Ndio maana alipotoa hiyo option Elia akasema good, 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 good. Leta moto, leta. Na aliomba mpaka jioni wakajikatakata. Acha jamaa kwa dharau. Labda Mungu wenu amelala. Labda ameenda kujisaidia. Labda ameenda likizo. Mwamsheni. Watu wakawa wanatii. Walikuwa wajaa roho. Kiroho gani hatujui. Unaona? They believe kwamba Baali alikuwa na power. Hallelujah. Usifikiri nguvu za giza ni non-existent. Wewe nikwambie, unajua kwa nini unapingwa unapohubiri Injili? Kwa sababu nguvu za giza zipo. Na zinakaa wapi? Katikati ya wale wanaokupinga. They don't operate hewani. Wewe unafikiri upinzani wa Injili ni barabara nani? Gari katika breki. Hawa unahubiri na kukasirikia. It's demons in operation. Waefeso 2:2 inasema vizuri kabisa. Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao. Anakaa ndani ya nani? Wana uasi. Haleluya. Ndio maana Yesu aliwahitaji Mafarisayo waliokuwa wanampinga. Ninyi mnafanya kazi ya baba yenu Ibilisi, ambayo kazi yenu ndio mnapenda kufanya tangu mwanzo. Na Ibilisi alikuwa nini?
Muuaji tangu mwanzo. Anasema akiwaambia wanaotaka kumuua, anawaambia your father is the devil. So where is the devil? Kama unafikiri yuko kuzimu kule chini kabisa, nakupa taarifa, unapishana naye kila siku mtaani. Na hi hi. Kwa actually kuhubiri injili ni sawa sana kutoa mapepo. Actually njia bora ya kutoa mapepo ni kuhubiri injili. Kwa sababu you are replacing human from becoming a possession of demons to God's own temple. Unafanya watu wasiwe makao ya ibilisi, unawafanya wawe makao ya Mungu aliye hai. Wow. Ndio maana tunahubiri injili. So wakati mwingine kabla hawajakubali lazima react. Sasa mimi dhambi vipi? Sasa mimi dhambi vipi? Kwenye vitu vya nini? Uliza nini? Ndio maana tunaenda kuhubiri baada ya kufanya nini? Kuomba, kwa sababu ni spiritual exercise. Ni unaenda kupambana. Jamani, spiritual warfare ya Wakristo ambayo ni ngumu, sio kufunga, ni kwenda kutoa mapepo. Kwa namna gani? Kwa kuhubiri injili. Actually, literally, ukitoa pepo bila kuhubiri injili upati shida sana. Nazungumza kusema pepo toka, akatoka, uhubiri chochote, no problem. Kwa nini? Wataenda, watarudi wengine saba wenye nguvu watakuja kukaa. Sawa. Ukisema toka, alafu unaanza kumjaza elimu ya Kristo, maana yake ile nyumba unaisafisha. Pepo mchafu haji kukaa mahali paliposafishwa. Hana kitu cha kula. Kwa nini? Now is filled of Christ. Akija anakuta nyumba yake imejaa, anaondoka. That's the war. The real war is doctrine. Kama unataka Armageddon, ndio nakupa Armageddon. Gospel, preaching the gospel is the real Armageddon. Vita vya Mungu tangu Genesis mpaka Revelation ni mahubiri ya Injili. When you preach the gospel, you scare the demons. Una disturb kabisa atmosphere. Hallelujah. The good news is they cannot win. Sababu Jesus won. Resurrection ya Yesu, ya ufufuo wa Yesu ni alama ya kwamba mauti imeshindwa na uzima. Hallelujah. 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 Na sisi tunaenenda katika upya wa huo uzima tukiwa na hayo mamlaka. Hallelujah. Yesu anasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni. So we walk because he won. Tunaenenda, tunakwenda, we go because Jesus has won. Sema Yesu ameshinda. Yesu ameshinda. Yesu ameshinda. Kwa ndo maana hatufanyi a certain coward doors business. Hatufanyi biashara ya hofu, biashara ya waoga. No, kuhubiri injili ni biashara ya bold people. Ni watu wenye ujasiri. Hallelujah. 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 Na Suleiman anasema mwenye haki ni jasiri kama simba. Are you bold enough?